Mwaka 1954 mwanasaikolojia maarufu sana kwa jina la Leon Festinger alikuja na fikra inayoitwa social comparison. Akasema hii ni ile tabia ya mwanadamu kujilinganisha na wengine kama njia yake ya kujitathmini. Mtu anapofanya kwa njia nzuri social comparison, yani anapojilinganisha na watu waliomzidi ambao tunaita upward comparison, inaweza kumpa hamasa ya kufanya zaidi, na anapojilinganisha na walioko chini yake, yani downward comparison, inamridhisha huyo mtu na inamfanya ajione kama amepiga hatua sana. Lakini hata hivyo, kutokana na utafiti huu ulionekana kuna madhara makubwa sana ya kisaikolojia ya kujilinganisha na wengine, hasa katika namna ambayo inaleta hisia hasi, yani negative comparison. Hii ni kwa sababu kuna tofauti. Wakati wewe unaangalia chako kilichojificha na unajilinganisha na kile wengine wanachokuonyesha. Yaani tunasema you are behind the scene versus their chosen highlights. Njia nzuri kabisa ni kuamua kuweka malengo yako na kufanya bidii ya kuyatimiza. Amua kuwa bora kuliko ulivyokuwa jana. Amua kukamilisha ndoto yako badala ya kutaka kushindana na wengine. Usije ukasahau kuwa kila mtu yuko katika wakati tofauti wa maisha yake. Focus on your goals, yani jikite kwenye malengo yako. Usiumie kwa sababu wengine wamepiga hatua mbali kuliko wewe. Umia kwa sababu unashindwa kuchukua hatua kila siku kukamilisha malengo yako. Kumbuka, ingawa kila mtu anaonekana anapiga hatua, lakini sura yao ya tano inawezekana kuwa ndio sura yako ya kwanza katika kitabu chako. Hivyo badala ya kushindana nao, kamilisha malengo yako. See you at the top.